Niambie kwa mpinzani wako, nani ambaye ulikuwa unaona alikuwa na siku nzuri kazini na kiwango alichokionyesha uwanjani unasema licha ya yote yaliyotokea, lakini kuna hawa watu wamefanya kazi nzuri uwanjani?
Nani yule lile likongo lile?
Boka.
Boka. Yaani yule ndio unaona kama alikuwa anapokosa huyu, astaghfirullah lazimu.
Hatari.
Yule anakimbia kama umeona Kigili anavyokimbia?
Eh.
Eh.
Sasa kwa Boka subiri, si ndio?
Alafu yule wewe tulia wewe.
Sasa si ndio hivyo umesema yule
Kuna kuzidiana, yaani kuna mtu anaenda kilomita 100 alafu mwingine 200, Kigili 200 ile.
Ah, yani hapo unakitetea cha kwako.
Hujaona jana?
Ah, unakitetea cha kwako tu.
Mwamba ngoma uvutia kwake.
Mm. Lakini unakubali kwamba Shadrack Boka
Boka mzuri na anakimbia, lakini Kigili ni mzuri zaidi.
ya Boka.
Sijui unaelewa vizuri eh? Nani yani Kigili kama nani aliondoka Kisila Kisinda? Yes. Unakumbuka Kisila Kisinda alivyokuwa anakimbia?
Sasa alikuwa ana mikimbio lakini ending product yake inakuwa mbovu.
Hicho ndio Boka anachomzidi Kisila Kisinda.
Kwamba ending product yake nzuri.
Na hicho yani Kisinda kwenye kukimbizana hivi, lakini anaweza akakimbia afa akakuachia mpira nyuma, utanikuta mbele. Mpira anauacha ndio shida ya Kisinda.
Nyuma.
Lakini Boka akikamata mpira, yani kama hapa mguuni anakuwa na kitu amekibana. Yani kuna Boka huku Yanga jana alionyesha kiwango ambacho kidogo kilinifanya nishtuke. Boka japokuwa ni mtu ambaye hawezi kukosa kadi mechi yoyote ya Yanga, wamwangalie Boka.
Boka. Lakini mabadiliko ambayo yalikuwa ya lazima kwa Fadlu Davids, Abdulrazak Hamza anakwenda nje kutokana na shida ya nyama za paja ambazo alikuwa nazo.
Aliumia. Yes. Yes.
Mwalimu anaamua kumweka pale anaitwa nani? Sambade nani? Mbona jina linanitoka? Chamou Karaboue kwenye eneo ambalo ni pindi anapokuwepo Chamou Karaboue.
Subiri nikwambie. Kwa ufupi iko hivi. Yanga kikosi chake ni watu wale wale. Simba tuna watu wengi sana. Na kama unakumbuka siku ya kwanza nilikwambia sisi tunajitafuta. Tunajitafuta lakini kikosi tunacho.
Mnacho.
Yaani sisi bado hatujapata ule muunganiko unaohitaji. Japo tushacheza mechi sita sijui ngapi. Unajua mnaanza kucheza mechi nyingi. Kinachowasaidia ni uwezo wa mchezo mchezaji mmoja mmoja ndio kinachotusevu Simba mpaka leo.
Mchezaji mmoja mmoja.
Bro, hii Simba. Yaani nasema hivi wananisikia, unajua watanisikia, wataniona na watanielewa. Viongozi wetu, wana Simba wenzangu, wanachama wa Simba, mashabiki wenzangu, tupunguze ukali wa maneno. Tusipaniki. Sio kila siku itakuwa Jumapili. Siku nyingine inaweza kuwa Jumanne ikaanguka siku mbaya. Japokuwa Jumanne yote sio siku mbaya, kuna masaa na masaa. Lakini inaweza kudondokea siku mbaya. Simba pale kati alivyoondoka Kagoma tumeona uwazi. Alivyomtoa Kibu tumeona uwazi. Sijui nikwambie kitu bro, Kibu ana nguvu. Mechi ya Simba na Coast kama Kibu angelikuwepo tungefungwa. Ni magoli yote goli yale magoli yote yamepigwa nje. Lakini tulikuwa tunauona uhuru wa Coast kucheza.
Sasa mechi ya Simba na Costa hii ya juzi hapa KMC.
Ehe.
Sasa Kibu alikuwepo?
Kibu tunafungwa magoli mengine kashatoka babu.
Kibu alitolewa?
Alitolewa babu. Nakumbuka nilikuwa naangalia hapa mpaka tukawa tunalalamika.
Maana mimi nakumbuka Kibu alianza na alikuwepo kwenye mchezo.
Alikuwepo kuna mchezo.
Maana mimi upande wake 45 za kipindi cha kwanza anapanda.
Sababu Kibu akatoka. Yaani kuna kitu kifani hivi ambacho tunabidi tujifunze. Mbwana Samatta akiwa kwenye timu ya taifa, Msuva wakiwa ndani ya uwanja. Wapinzani watacheza, lakini watacheza kwa nidhamu kwa sababu wanajua wanacheza na watu ambao wako very smart. Yaani watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Si ndio umenielewa ninachomaanisha? Yes. Kwa hiyo iko hivi. Davids ni kocha mzuri, ameona. Sisi hatuwezi kumpangia kikosi. Yule anapanga mwenyewe. Maana tukipanga kikosi tutakuwa tunamkosea heshima. Yeye ndo anajua nani anacheza wapi, lakini Davids anajua nani kafanya nini, nani kafanya nini.
Wakati wewe unajifikiria Simba hii ina ukubwa wa kikosi kipana kiasi gani, mimi natamani nikukumbushe jambo moja kwamba kwenye shati aliovaa, t-shirt aliovaa Sakina ina jina limeandikwa Dar City Classic Barbershop, na hata juu hapo ukisoma pameandikwa Dar City Classic Barbershop. Hili ni eneo ambalo Sakina anahudumu, na hapa ukifika unapata huduma zote kama ambavyo picha zinajieleza hapa. Jinsia zote zinaweza zikapata huduma ya kutengeneza kichwa, kuweka sawa, mitindo yote, staili zote za kunyoa zinapatikana hapa. Wadada wale wa kuweka wave, huduma hizo zinapatikana, lakini kuweka rangi nywele Napatikana masaji, kutengeneza kucha na huduma nyinginezo zinapatikana hapa Dar City Classic Barber Shop. Interview yetu tunaifanya tukiwa hapa Buguruni. Kama kuna mwana Simba ambaye anamfuatilia Sakina atambue kwamba anapatikana Dar City Classic Barber Shop na ni moja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa Dar City Classic Barber Shop. Sakina, tukirudi uwanjani, watu wamekuwa na hisia za haraka kama ulivyotoa rai hapo kwa mashabiki pamoja na viongozi wasiwe na pressure namna hiyo kwa haraka. Sasa wapi unaitazama Simba Sports kwa alama ambazo imedondosha? Wengi wanafuta matumaini. Kuna wale ambao wanaona Simba haitakiwi kubebeshwa mzigo mkubwa kwenye msimu huu, pengine labda msimu unaofuata. Sasa wewe kipi ambacho unakitazama? Mpo bado kwenye marathon ya ubingwa au bado wewe unaona kikosi kinajitengeneza hakitakiwi kupelekewa pressure kubwa kwa msimu huu?
Hawataki kuwapa pressure. Tuache wacheze. Sio vizuri? Tuache wacheze.
Wacheze.
Yanga walikuwa na kikosi, lakini walikuwa kwenye wakati mgumu, wana kibakuli. Yanga sio kwa hawana wachezaji, walikuwa wana wachezaji hapo sio wabaya na wala sio wazuri sana, ila walikuwa na kibakuli kwamba hela haitoshi, wachezaji wanataka hela, wachezaji wanataka bonasi, sijui wanasema nini hizo hela za pembeni pembeni ndogo ndogo. Mchezaji ana uhitaji, mchezaji ana vitu vingi anavihitaji, sijui unaelewa vizuri eh? Lakini Yanga waliacha, walitulia, walirelax, sijui unaiona ninachomaanisha. Tukachukua mwaka wa kwanza, tukachukua mwaka wa pili. Sio kama walikuwa hawaumii. Mashabiki walikuwa wanaumia, wanapiga kelele, lakini kwa sababu wakati ule ulikopo hawana jinsi, hawana cha kufanya.
Inabidi wakubaliane na hali
Na matokeo kwamba okay, tutajitafuta tutajipata. Allah jalia akashuka GSM. Pale ndo tukawaona nani? Wana nini? Wana Yanga. Yanga awamu ya kwanza alivunja kikosi kizima. Lakini mimi nikaja nikachukua mwaka wangapi? Wa nne. Wakati anauvunja tu kikosi, mimi nikachukua mwaka wangu wa nne. Kumbe Yanga anajitafuta, anausogeza ukaribu. Sijui umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo na sisi tumevunja kikosi si msimu huu. Ndio tumefuta, tumetoa watu, tumeingiza watu wageni. Tuwe wapole.
mtulie.
Tuwe wapole.
Nyama zipo chini.
Yaani sisi tuwe wapole. Allah akijalia, sisi tunaweza tukachukua ubingwa kwa sababu mpira bwana, mpira hauna mwenyewe. Mpira dakika 90 ndizo zinaamua maamuzi.
Watu wana wasiwasi kwamba wakumuuliza maswali magumu Young Africans alikuwa ni Simba Sports. Vipi kwa hao waliosalia? Unaona wakienda kuonyesha upinzani wa namna hiyo kwa Young Africans?
Bro, tulia. Mimi nimefungwa na Yanga. Yanga kaja kufungwa na EF. Umesahau?
Tunakumbuka
Mimi nimefungwa na Yanga. Yanga kaja kufungwa na EF.
na EF.
Kwa nini?
Sababu Yanga waliingia kwenye mfumo wa EF.
Kwa nini? Haya, huyo EF si mtoto mdogo tu. Sikaja juzi tu. Kamfunga mara ngapi Yanga?
Mara mbili.
Yanga kaja kumfunga EF baada ya EF kuwa mdhamini wake GSM. Sio uongo, wananisikia, wanisikie, siogopi wala sihofii. Baada kudhaminiwa na timu nyingi zimekuja kufunga funga kijinga jinga, GSM anadhamini timu nga? Ko kijiji bro, kijiji.
Sasa kwa mashaka hayo mlionayo ndo nauliza, kuna wakumzuia Young Africans kutetea taji lake?
Yanga anazuilika bro. Yanga sio wa kufunga watoto moja moja. Yanga nzuri. Yanga nzuri goli 5 7 6 4.
Kwa hiyo kumbe kupungua kwa idadi ya mabao tafsiri yake mnaona ubora umeshuka.
Yanga anafungika kwa sababu wewe umenifunga mimi kipindi cha kwanza, unasuhuzika na ile goli mpaka dakika 90 zinaisha. Allah jalie mimi nimekuja kupata kama na Kegodi siku sio walifunga kipindi cha kwanza kile. Pa kitu hii tukashtuka sasa, toba. Hiki nini? Chwa tumeenda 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 tumeenda. He, watoto wanakuja kusawazisha. So goli. He, wewe lenzimeni wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwa umelala hapo umesimama? Ah ah. Yanga anafungika vizuri.
Kwa Yanga msimu huu hawataki kuzungumza wakamaliza. Lolote inaweza likawa
Aswa huyu Ally Kamwe alonyimwa kimu huyu, asipende kuongea sana.
Ally Kamwe huyo.
Huyu alonyimwa kimu, mimi baba yangu, jina la baba yangu lile, lakini ana matatizo, anaongea sana. Muziki kaka wageni.
Lakini sikia jana amesema sasa kachoka, yani mara nne zote kuzungumza hii Simba ni mbovu.
Mimi nimempiga sana, nimempiga sana. Yaani yeye wakati anaishabikia Simba kabla hajawa msemaji wa Simba wa Yanga. Wakati ni shabiki wa Yanga, hajawa msemaji wa Yanga. Mimi nishaipiga sana. Alafu na mimi watu wangu wakasema wakati ule Haji Mana Sunday Manara yupo, akasema na mimi nimechoka kuizungumzia nini Yanga. Kwa hiyo wakati wake akisema afu hawezi kuchoka. Hivi unajua Mzaramu, watu wa pwani zee walivyo. Na hisi yule mtu wa pwani kama sio Makonde yule. Ila yule Mpare, astaghfirullah alazim.
Yule Mpare.
Lo. Mbona afanani?
Ally Kamwe Mpare.
Afanani?
Kwa nini? Baili yule hujai kuona wewe.
Ule ubaili wa hela.
Lakini sio bailo vitu vingine. Alafu tuachane.
Sasa ndo sifa za upare.
Subiri nikwambie kitu iko hivi, Ally Kamwe anabidi ya balance maongezi.
Kivipi?
Umemwona nani wanamuita Ahmed Ally mchekeshaji? Hapana. Ahmed Ally anaenda na upepo unavoenda. Ahmed Ally,
Lakini jana upepo ulikuwa ni ulimzidia.
mimi upepo jana hujanizidia. Mimi game langu lilibalance, lakini tuna nilipila Kayoko likaamua. Sio, unaona vizuri? Mimi mpira kwangu mizani ilikuwa isha balance kwa sababu mimi ya Kihalali nilikuwa nishampiga Yanga muda mrefu tu.
Sakina, umemzungumzia Ahmed, umaliza na Ahmed, unamwambia lipi msemaji ambaye amepitia magumu sana toka ameanza kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Asikate tamaa. Asikate tamaa. Allah ajalie anaweza akanyanyua makopa kupitia shirikisho ambapo Yanga ikaenda fainali na akapigwa nje ndani.
Shirikisho hii ya CRDB
Shiriki nanili ya huko.
Ukukafu kwamba huko Pira Kayoko alipo.
Awe, anakuambia na kwa hiyo kuna VAR hatukubali. Na akwambia tunakaa golini hatutoki mpaka aende kwenye VAR akaangalie.
Pira Kayoko. Kwa hiyo huku funika kombe mwanaharamu apite, alafu kule mnaweza mkampa.
Yaani huku subiri nikwambie, huku tupate sawa, tusipopata sawa, lakini sisi mwakani tunaenda ligi ya mabingwa. Na tukienda ligi ya mabingwa mwakani, sio robo finali tu kufika, awamu hii tunavunja ukimya,
Ukimya.
ulimi hauna mfupa. Napanda zaidi ya hapo. Yaani lazima nibadilike.
Huyu ni Sakina anakwambia mwaka huu wenyewe anavunja ukimya, hata ukimwi pia ukiuvunja si mbaya.